Hongera bana, matokeo ya mchezo wa leo, ushindi dhidi ya Simba, sare ya mchezo uliopita inawafanya mnaingia kwenye hatua inayofuata, hata Simba wakishinda mchezo wao unaofuata.
Asante bwana. Naam.
Hii ina maana gani kwenu kama Mlandege?
Kwanza tushukuru kwa matokeo ambayo tumeyapata leo. Nadhani kwanza sisi tulikuwa tunahitaji nafasi, nadhani tumefanikiwa, kwa hiyo tunahitaji kujipongeza. Kwa nafasi hii tuliyopata, kwanza tunasema ni nafasi kubwa kwa timu ya Mlandege kufika katika hatua nyingine, kwa sababu haije kutokezea kwa kipindi hichi tena.
Okay, sawa. Labda pengine nyinyi kuingia katika hatua ya nusu fainali kwa hivi sasa. Mashindano ya Mapinduzi Cup, timu pekee ambayo imeshatwaa taji hili ni Miembeni, na nyie tayari mpo nusu fainali. Bila shaka mapambano yenu ndio atakayefanya taji hili pia liendelee kusalia hapa visiwani Zanzibar. Tulione hilo kwa Mlandege mkilifanya.
Hii ni safari, sababu safari moja inaanza ya pili. Kwa hiyo nadhani tu leo tumemaliza, tusubiri ya pili, tutakuja na mengine zaidi ambayo tutayazungumza baada ya mchezo. Lakini tushukuru kwa tumeingia katika hatua hii ambayo mimi kwanza niwapongeze hao vijana kwa sababu wamepigana na kazi ambayo tumewapa wameitimiza.
Mwalimu, miongoni mwa timu ngumu ambazo huwa kwenye michuano hii zinapowasili Young Africans, Simba pamoja na hilo. Pamoja na kwamba mlikuwa mnacheza nao kama Simba, lakini ndiye bingwa mtetezi. Kipi uliwaandaa wachezaji wako kabla ya mchezo kwamba unakwenda kukutana na bingwa mtetezi, unakwenda kukutana na timu ambayo ni ngumu kwenye michuano hii, tujiandae namna gani?
Kwanza tumeingia kwa kuwaheshimu, sababu ni timu kubwa na ina wachezaji ambao wanaamua matokeo kwa haraka. Kwa hilo kwanza tulijaribu kutengeneza kwanza kuziba space, na chengine tulisema kuwa tujaribu kuwa tusiogope, tucheze mpira na sisi. Kwa nadhani kama unavyojua vijana wa Zanzibar kwa kucheza mpira ni vijana hodari. Kwa hivyo kila kilichokuwa tunakifanya basi kilikuwa tunaona na Simba vile tulikuwa tunaamudu zaidi.
Ni eneo gani ambalo pengine
Katika kipindi cha kwanza kocha, tulishuhudia ukianza kwa kushambulia katika dakika 15 za kwanza. Katika kipindi cha pili tumeona katika dakika 15 za mwisho ukishambulia zaidi. Ulikuwa ni mpango mkakati wa mchezo leo kuona mnapata matokeo mapema katika kipindi cha kwanza, na katika kipindi cha pili pengine kwa mpango mkakati kuona mnapata matokeo kwa dakika za mwisho?
Tulijaribu kwanza kufanya mabadiliko, tukaingiza watu wa kasi. Nadhani mliona tumepata kama nafasi tatu tumeweza kuzipoteza, na hii tulijua baada ya kuona kwanza madefender wao walikuwa wanawachia baadhi ya sehemu. Kwa hiyo tukaona labda tujaribu kuingiza wachezaji wetu ambao wana kasi. Tumefanikiwa kwa kiwango fulani, lakini hata hivyo niseme kuwa Simba nao wamecheza vizuri maeneo ya katikati, lakini bahati haikuwa yao. Bahati leo imekuwa kwa Mlandege Sports Club.
Asante.